Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka kaunti ya Kwale, maeneo ya Diani. Kama tunavyokuambia usiku wa leo hatujalala, ni usiku wa Fashion Fusion ambapo tunazidi kusemezana na binti ambaye yuko hapa na atakuwa anatuelezea amefanya nini. Karibu ndani ya Talanta Mwanza Media, utuambie kwanza unajisikiaje?
Hey, I feel like kind of confident but also shy, but I'm calm.
Nakushikia? Yes.
My name is Marian Njoroge from Kwale. I'm doing a karaoke fashion fusion and everything is going perfectly well so far.
Yes.
We are ready to see who is Mr. and Mrs., who is going to be crowned.
Umekuwa ukifanya zoezi hili kwenye, kwa Kiswahili huwa tunaliita, mwelekezi wangu anafaa kunisaidia, hiyo imepotea hilo neno. Katika suala hili la model umelifanya kwa muda gani na kwa nini umelifanya, ilikuwaje ukajikuta unafanya?
Okay, first of all, this is my first time to do it, but I'm a vixen.
Yes.
So I just saw like I have confidence naweza jaribu nione kama I'm perfectly good as a model as well.
Yes. Okay.
Yeah, we will see.
Yes. Yes, pia tungependa uweze kutuelezea from your perspective, event hizi ambazo zinafanyika maeneo ya Diani unazionaje? Kwa sababu ukilinganisha jinsi ambavyo events zinafanyika katika kaunti ya Kwale na jinsi ambavyo event zinafanyika katika kaunti ya Mombasa kuna utofauti fulani. Je, unahisi Kwale mbona si nyingi na watu wafanye nini?
I think a lot of these shows zinastahili zikuwe nyingi so that there are more talents out there.
Yes.
The more the events is the more the talent is out. Sasa watu wataendelea kuonyesha talanta zao. You know, in Mombasa, a lot of events everywhere, but here, before like events zifanyike, like they are minimal.
Yes.
Yeah.
Usiku wa leo tunauita usiku wa kipekee wa Fashion Fusion, na wakati tunaupatia jina hilo, tungependa pia uweze kutuelezea. Umekuwa katika jukwaa, tumeona ukipiga, ukiweza kufanya mitindo, kwa lugha ya Kiswahili tunasema wana mitindo, models. Ya uweze tu kutuelezea matarajio yako ni yapi? Tumeona kuna waamuzi pale, majudges, na tunatarajia kuwa watakuwa wanafanya maamuzi. Je, unahisi kuna uwezekano wowote ukaweza kupatiwa tuzo usiku wa leo?
Ndio, niko na confidence. I can win it. Yeah.
Okay.
Yeah.
Ujumbe wako kwa mtu ambaye anataka kuwa model nako pale nje?
I will say have your confidence. You can do it. In fact, you can do it even more better than us. Just come show us your talent. Yeah.
Asante sana. Thank you very much. Basi huyo alikuwa ni Mario, nikumbushe jina? Marian Njoroge ambaye tumezidi kusemezana. Naona kuna binti hapo akisonga songa semezana na mimi, itakuwa si vibaya. Mpenzi mtazamaji, tunazidi kuzungumza nao ambao wamehusika katika shughuli. Karibu ndani ya Talanta Mwanza Media, utuambie mazingira unayonaje, unajisikiaje na je, unahisi kuwa usiku wa leo utakuwa unapatiwa tuzo hii?
Ninahisi nitapata tuzo.
Yes.
Niko na confidence. I have confidence, like I believe I can do it.
Yeah.
Yeah.
Utuambie majina yako pia.
Kwa majina naitwa Georgina Ngugi.
Yes.
So I was second runners up for Miss Diani Valentine, and I have confidence that I'm going to take the crown home tonight.
Yes. Yes. Okay.
Yeah.
Ukiangalia swala, umekuwa ukifanya hii shughuli nzima ya umodel kwa muda gani na kwa nini uliamua kufanya?
I haven't done it for a long time. The last modeling I did was in campus.
Yes.
And now this is the second model I'm doing as an adult. I think as an adult, like I'm doing outside professionally. This is the second, yeah.
Okay. Na ungependa kuzungumza nini kuhusu sanaa nzima ya wanamitindo ama models katika kaunti ya Kwale? Je, unahisi kuwa kwa sasa watu wameamka wanafanya shughuli hizi ama tunarudi nyuma ama tunaenda wapi kwa mtazamo wako?
Okay, for Kwale County, I think the youths should come out and practice. If you don't know how to do it, just come out. You're going to be taught. Come out, have some teachings, get on the runway. It's all about talent or confidence, talent and the passion. If you have the passion and the confidence, you are truly going to be a winner every time. And I say everyone is a winner, just that there's one who is better than the rest.
Okay.
Yes.
Ujumbe wako kwa mtu ambaye hajaweza kuhudhuria shughuli hii usiku wa leo?
Umepitwa. Umepitwa na wengi, because in a very beautiful serene, it's very hot, yes, but it's also calm at the same time. We're trying to make everything calm.
Yeah.
Pengine niseme asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi. Usikimbie, unasonga pale kando kidogo, niseme mawili matatu afu tusemezane. Mpenzi mtazamaji, basi hawa ni wanamitindo ambao tunazidi kusemezana nao kwa sababu jukumu letu kubwa zaidi ni kuhakikisha kuwa tunakuletea talanta tofauti tofauti. Nikukumbushe tuko maeneo ya Diani na tunazidi kusemezana na wasanii tofauti tofauti katika kipindi cha Talanta na Sanaa. Niko hapa kama rubani wako Andalla Francis Dennis na niko na director wangu Kenyan Principal. Tunahakikisha tu tunakupatia taswira jinsi ilivyo. Ala, mpenzi mtazamaji, kama unavyojionea tunazungumzia sanaa na tuko katika kaunti ya Kwale, maeneo ya Diani. Hapa kuna tunauita usiku wa Fashion Fusion na tuko naye mwanamitindo pia. Tumezoea kuona models pengine wa jinsia ya kike, lakini wapo pia wa jinsia ya kiume ambao wanafanya kazi kubwa zaidi, na tuko naye kaketu hapa, nitakuwa tunasemezana naye. Karibu ndani ya Talanta Mwanza Media. Tuko hapa kwa hisani ya kipindi cha Talanta na Sanaa. Tungependa uanze kujitambulisha majina yako tafadhali.
Kwa majina naitwa Jabari Mungwana.
Naam.
Yeah.
Mbona ukaamua kufanya modeling?
Modeling niliamua kufanya kwanza kwa sababu ya kufanya nikuwe na confidence zaidi mimi binafsi.
Yes. Okay.
Kwa maana ukiwa nayo ndo unaweza ukiwa katika hafla ambayo kuna watu wengi, unaweza jua vile ya kuji.
Kufikia sasa umefanya kwa muda gani?
Sahii nimefanya ni 7 months sahii.
Okay. Siri ni nini katika swala zima la modeling? Unaona inakupeleka mahali, unaona hatua yoyote unayopiga?
Inatupeleka mahali.
Yes.
Na ya kwanza kama ni mtu ambaye anaingia kwa industry mapema, ni uwe open kufunzwa na ambao wamekuwa hapo mbele yako.
Yes.
Ndivyo pia utaweza kukua pia wewe.
Yes. Kumekuwa na dhana ya kuwa modeling majority ni mabinti. Kwa nini ungependa kuambia nini watu ambao wanaamini kuwa modeling ni ya mabinti, na kwa nini wewe umeamua kuifanya, hasa tukizungumzia masuala ya jinsia nini, na ni changamoto zipi umekuwa ukizipitia kutoka kwa watu wengine ambao wanajua unafanya model?
Modeling si ya mabinti peke yake, ndio tuko wanaume ambao tunaifanya na tunaifanya kwa sababu tunaipenda, ni passion yako ama interest.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo ni kitu kama kazi nyingine yote ya kawaida, ile uko na interest nayo unaweza fanya bila kubagua jinsia.
Pengine niseme asante sana. Neno lako la mwisho kwa mtazamaji ambaye anatazama kipindi hiki?
Ndawaambia kwanza kabisa msupport artists wa mtaa.
Yes.
Ile kidogo yenye unaweza, hata kama ni kusubscribe ama kulike yenye utatumia mapeni yote.
Yes.
Tuinuane, tujengane si wote.
Okay. Niseme asante sana, usimame pale uweze kutupatia details zako ili siku nyingine tukikuhitaji tukuwe na wepesi. Mpenzi mtazamaji, bado tuko hapa tunasemezana nao. Basi karibu sana ndani ya Talanta Mwanza Media, uanze kujitambulisha majina yako tafadhali.
So kwa majina naitwa Eliab Dancer from Congo, na nilikuja hapa Diani like kukaa, lakini niko na passion ya dance, so ikabidi nijiunge na wenzangu tuwakilisha hapa Diani from dance.
Yes. Naam. Yes. Yes. Okay. Umekuwa ukidance kwa muda gani kufikia sasa?
Like nilianza kudance nikiwa mdogo na miaka 9 hadi sasa niko na miaka 10 kwa dance like yeah.
Yes. Yes. Katika sanaa ya dance, nani unamwangalia sana? Who is your role model?
Like naangalia watu wengi, kuna wajamaa wa huko majuu wanaitwa Ribix, kuna Kennedy MT 243, kuna Abdel Nuru from Congo.
Yes. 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 Yes.
Yeah, hao ndio my best dancer, yeah.
Okay. Unajiona ukiwa wapi ndani ya miaka kama miwili ijayo wewe kama dancer?
Like najiona niko mbali sana, like vile naangalia nikidance naona naweza fika mbali sana yani, yeah, dance inanipa raha, yeah.
Yes. Okay. Ungependa kumwambia nini mtu ambaye ako pale nje na anahisi kuwa amekata tamaa kuhusu sanaa ya densi?
Asikate tamaa, like kila kitu inafaa bidii, ukuwe na bidii na ukuwe na ujiaminie wewe mwenyewe, hata kama kuna changamoto mengi sana za wazazi, najua shule kuna wengi wanafaa kusoma, like usikate tamaa yani, passion, dance, energy, kila kitu uko sawa.
Yes. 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 Mwisho kabisa, ni changamoto gani ambazo umekuwa ukizipitia katika kukuza sanaa ya densi?
Nilipitia changamoto mingi sana like vile nilifika hapa Kenya, nilikuwa nimehangaika sana kupata dance crew, like nilikuwa nikidance kwa barabara, nikishoot TikTok dancer.
Yes. Yes. Yes.
YouTube, Instagram, like nikapatana na vijana kama hao wametoka hapa Dance Nation Africa, wakaniambia kuhusu timu yao na nikakubali kujoin.
Yes.
Hadi sasa niko captain wa group.
Yes.
So sasa tunafanya, tunakilisha kila kitu.
Okay.
Yeah.
Niseme asante sana kwa kuweza kusemezana naye.
Thank you.
Mpenzi mtazamaji, ni mmoja tu kati ya wasanii ambao wako hapa na ni msanii mwenye asili ya taifa la Congo, DRC Congo, na tunazidi kusemezana naye mawili matatu. Niruhusu niweze kupata tama la maji, kisha nikirejea tutakuwa tunazidi kusemezana na wasanii tofauti tofauti. Karibu sana ndani ya Talanta Mwanza Media, tuko hapa kwa hisani ya kipindi cha Talanta na Sanaa. Ningependa uanze kujitambulisha majina yako tafadhali.
Mi naitwa Maureen Buko aka Latifa.
Okay.
Yeah.
Umekuwa ukifanya modeling kwa muda gani?
Nimefanya kwa muda, nilikuwa nafanya nikiwa college, after college nikafanya last year, this year. Ilikuwa Valentine's and now.
Unatokea wapi hasa makazi yako?
Okay, mi naishi huku Kwale, Diani.
Yes. Okay. Na kwa mtazamo wako, tukiweza kuweka katika mizani sanaa ya Kwale County na Mombasa County na county zingine, tunaona kidogo kwa asilimia fulani, japo Kwale na jikokota bado iko nyuma. Unahisi pengine shida iko wapi?
Tunaweza sema mostly hizi events haziko sana, plana za wako.
Yes.
Afu pia watu wanaogopa kujitokeza, ndio maana.
Unahisi inafaa tufanye nini kama wanasanaa ili tulete utofauti?
Tunafaa at least tuisemaje kwa Kiswahili? Tulete hiyo, what is the word? Hiyo jina imenipotea. To mobilize youth waingie kwa hii industry. Yeah.
Sawa sawa. Neno lako la mwisho kwa mtu ambaye ako pale nje na amekata tamaa kuhusu modeling?
Kwa hiyo maisha kila kitu ni kujaribu, si lazima ukuwe perfect.
Yes. Yes.
And then hata ukiingia kwa hiyo industry, usiangalie eti ku win, unaenda hapo tu ku have fun.
Yes.
Unajiambia I'm just having fun and then boom, you never know. Yeah.
Pengine niseme asante sana kwa muda wako. Mpenzi mtazamaji, kama unavyojionea basi moja kwa moja tunasemezana, tuna models ambao wameweza kutoka jukwani na tuko hapa tumekita kambi, tutakuwa tunazidi kusemezana na mmoja, wawili, watatu ili tukaweze kukuletea taswira kamili. Ganda ulipo uweze kusemezana nasi.